Wewe ni mtakatifu.
Umeweka wimbo kinywani mwangu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Bwana niimbe sifa zako. Umeniumba ili
Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, pokea sifa na utukufu na ukuu na enzi, maana wewe ni Baba, hakuna kama wewe. Jioni ya leo Bwana, tumejihudhurisha tena mbele zako Baba, ukadhihirike na nguvu zako, ukadhihirike na mamlaka yako, ukadhihirike tena leo Bwana, Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye enzi yote, wewe uliye Baba, sante kwa matendo yako makuu. Sante Yesu kwa ishara zako na maajabu yako, maana hutatuacha tulivyo. Sante Yesu, sante Roho Mtakatifu. Jioni ya leo Yesu, tunakutizamia tena na nguvu zako, Tunakutazamia tena na mamlaka yako. Tamalaki mahali hapa Yesu. Tamalaki mahali hapa Roho Mtakatifu. Asante Yesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Hebu omba maombi haya pamoja nami. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Baba.
Baba, jioni ya leo na kuinulia mikono yangu, nikiomba rehema, nikiomba toba, mahali popote nilipokwenda kinyume na mapenzi yako, kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda, nami nikakuasi kwa namna yoyote.
Jioni ya leo na kuinulia mikono yangu, nikiomba rehema, nikiomba toba, mahali popote nilipokwenda kinyume na mapenzi yako, kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda, nami nikakuasi kwa namna yoyote, Baba, naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unitakase, na kila awaye yote atakayeingia mahali hapa jioni ya leo, ukamtakase Bwana kwa ile nguvu ya damu ya thamani, ya damu ya mwana kondoo, ile damu ya Yesu inayovunja mapooza, inayovunja dhambi, inayovunja laana, inayovunja balaa, mikosi, kisirani.
Baba, naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unitakase, na kila awaye yoyote atakayeingia mahali hapa jioni ya leo, ukamtakase Bwana kwa ile nguvu ya damu ya thamani, ya damu ya mwana kondoo, ile damu ya Yesu inayovunja mapooza, inayovunja dhambi, inayovunja laana, inayovunja balaa, mikosi, kisirani.
Jioni ya leo, ile damu, damu ya Yesu ikanisafishe na uovu wangu, ikanitakase na dhambi zangu, yale mambo niliyoshindwa kuachana nayo kwenye maisha, yale mambo niliyoshindwa kujitenga nayo kwenye maisha, jioni ya leo, ile damu ikanitenge nayo, ikavunje kila madhabahu ya uharibifu, kila madhabahu ya uovu, kila madhabahu ya balaa, mikosi, kisirani, madhabahu ya kupoteza, madhabahu ya kukosa.
Jioni ya leo, ile damu, damu ya Yesu ikanisafishe na uovu wangu, ikanitakase na dhambi zangu, yale mambo niliyoshindwa kuachana nayo kwenye maisha, yale mambo niliyoshindwa kujitenga nayo kwenye maisha, jioni ya leo, ile damu ikanitenge nayo, ikavunje kila madhabahu ya uharibifu, kila madhabahu ya uovu, kila madhabahu ya balaa, mikosi, kisirani, madhabahu ya kupoteza, madhabahu ya kukosa.
Sema damu, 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 damu ya Yesu iliyotoka kwenye kichwa cha Yesu alipovikwa ile taji ya miiba, ile damu, damu ya ukombozi iliyomwagika kwenye kile kichwa cha Mwokozi wangu, initakase fahamu zangu, itakase akili zangu, kichwa changu, mawazo, ile damu iliyomwagika kwenye mikono ya Yesu alipochomwa na misumari, yale mateso, ule uchungu aliyoupata kwa kuchomwa na misumari, na ile damu ikamwagika kwenye ile mikono.
Damu, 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 damu ya Yesu iliyotoka kwenye kichwa cha Yesu alipofika ile taji ya miiba, ile damu, damu ya ukombozi iliyomwagika kwenye kile kichwa cha Mwokozi wangu, initakase fahamu zangu, nitakase akili zangu, kichwa changu, mawazo, ile damu iliyomwagika kwenye mikono ya Yesu alipochomwa na misumari, yale mateso, ule uchungu aliyoupata kwa kuchomwa na misumari, na ile damu ikamwagika kwenye ile mikono.
Sema leo, ile damu itakase mikono yangu, mikono yangu, ile damu ya Yesu itakase mikono mahali popote niliposhindwa kushika ama nikashika vikapotea.
Leo ile damu itakase mikono yangu, mikono yangu, ile damu ya Yesu itakase mikono, mahali popote niliposhindwa kushika ama nikashika vikapotea.
Jioni ya leo naondoa mapooza ya namna yoyote kwenye mikono, kwenye mikono, mapooza ya namna yoyote kwenye mikono, roho ya mauti kwenye mikono, ile damu, damu ya Yesu iliyomwagika kwenye mikono, ifute kabisa laana, dhambi, balaa, mikosi kwenye mikono, umauti wa namna yoyote ulioelekezwa kwenye mikono yangu, sema damu, damu isafishe magamba ya mauti, masalia ya mauti, kila nitakachoshika kikafanikiwe.
Jioni ya leo naondoa mapooza ya namna yoyote kwenye mikono, kwenye mikono, mapooza ya namna yoyote kwenye mikono, roho ya mauti kwenye mikono, ile damu, damu ya Yesu iliyomwagika kwenye mikono, ifute kabisa laana, dhambi, balaa, mikosi kwenye mikono, umauti wa namna yoyote ulioelekezwa kwenye mikono yangu, damu, damu isafishe Ya mauti, masalia ya mauti, kila nitakachoshika Kikafanikiwe.
Natangaza leo uzima kwenye mikono, ustawi kwenye mikono, ubichi kwenye mikono, kila nitakachoshika kikaongezeke, kila nitakachoshika kikafufuke, kila nitakachoshika kikawe hai, kikazae matunda, kikafanikiwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Natangaza leo uzima kwenye mikono, ustawi kwenye mikono, ubichi kwenye mikono, kila nitakachoshika kikaongezeke, kila nitakachoshika kikafufuke, kila nitakachoshika kikawe hai, kikazae matunda, kikafanikiwe kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu.
Sema ile damu iliyotoka kwenye miguu ya Mwokozi wangu Yesu Kristo alipochomwa na misumari, ule uchungu aliyoupata ukaniponye, yale mateso aliyopata yakakomboe miguu yangu.
Ile damu iliyotoka kwenye miguu wa Mwokozi wangu Yesu Kristo alipochomwa na misumari, ule uchungu alioupata ukaniponye, yale mateso aliyopata yakakomboe Miguu yangu.
Sema damu iliyotoka kwenye miguu ya mkombozi wangu ikatakase miguu yangu, mauti ya namna yoyote iliyotamkwa kwenye miguu ikaniletea kushindwa kumiliki au kuchelewa kufika mahali pangu.
Damu iliyotoka kwenye miguu ya mkombozi wangu ikatakase miguu yangu, mauti ya namna yoyote iliyotamkwa kwenye miguu ikaniletea kushindwa kumiliki au kuchelewa kufika mahali pangu.
Sema ile damu, ile damu itakase miguu yangu kwa jina la Yesu.
Ile damu, ile damu itakase miguu yangu kwa jina la Yesu.
Ile damu iondoe mapoza kwenye miguu.
Ile damu iondoe mapoza Kwenye miguu.
Sema natamka leo wepesi kwenye miguu.
Natamka leo wepesi Kwenye miguu.
Natamka leo nguvu mpya ya kumiliki na kutawala kwenye miguu.
Natamka leo nguvu mpya ya kumiliki na kutawala Kwenye miguu.
Sema kuanzia leo ile damu ya Yesu imenirejeshea kumiliki na kutawala.
Kuanzia leo ile damu ya Yesu imenirejeshea kumiliki Na kutawala.
Nitapiga hatua za nguvu.
Nitapiga hatua Za nguvu.
Kila nitakapokanyaga nitamiliki kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila nitakapokanyaga nikamiliki kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu.
Sema ile damu iliyomwagika kwenye ubavu wa Yesu wangu, Mwokozi wangu, alipochomwa na ule mkuki, ikamwagika damu na maji.
Ile damu iliyomwagika kwenye ubavu wa Yesu wangu, Mwokozi wangu, alipochomwa na ule mkuki, ikamwagika damu Ya maji.
Sema maji yale yanisafishe, yanitakase, yanioshe kabisa na kila dhambi, kila laana, kila balaa, kila mkosi, kila kisirani, kila vazi lililovikwa kwa siri, yale maji yaliyomwagika kwenye ubavu wa Yesu yanitakase, yanioshe, yanisafishe.
Maji yale yanisafishe, yanitakase, yanioshe kabisa na kila dhambi, kila laana, kila balaa, kila mkosi, kila kisirani, kila vazi lililovikwa kwa siri, yale maji yaliyomwagika kwenye ubavu wa Yesu yanitakase, yanioshe, Yanisafishe.
Sema ile damu iliyovuja kwenye ubavu za Mwokozi wangu yavunje kila laana, kila madhabahu ya mauti, ya kuzimu kwenye hekalu la Roho Mtakatifu ambalo ni mimi.
Ile damu iliyovuja kwenye ubavu ya Mwokozi wangu yavunje kila laana, kila madhabahu ya mauti, ya kuzimu kwenye ya Roho Mtakatifu Ambalo ni mimi.
Kila madhabahu, madhabahu yoyote ya siri inayotenda kazi ndani yangu, sema damu ivunje kila madhabahu, kila madhabahu kwa jina la Yesu.
Kila madhabahu, madhabahu yoyote ya siri inayotenda kazi ndani yangu, damu ivunje kila madhabahu, kila madhabahu Kwa jina la Yesu.
Sema natamka leo ushindi, Natamka leo maongezeko, Natamka leo kuinuliwa kwa jina la Yesu.
Natamka leo ushindi. Natamka leo maongezeko. Natamka leo kuinuliwa Kwa jina la Yesu.
Sitabaki nilivyo, sitarudi nyuma, sitakuwa chini.
Sitabaki nilivyo, sitarudi nyuma, Sitakuwa chini.
Natamka maongezeko, Natamka kumiliki, kutawala, Natamka kuitwa jina jipya, jina lenye mamlaka, jina la ushindi, jina kuu.
Natamka maongezeko. Natamka kumiliki, kutawala. Natamka kuitwa jina jipya, jina lenye mamlaka, jina la ushindi,
Natamka maendeleo kwenye maisha kwa jina la Yesu.
Natamka maendeleo kwenye maisha Kwa jina la Yesu.
Alpha and Omega.
We worship you, Lord. You are worthy to be praised.
Say you Alpha.
You are the Alpha and Omega.
Tell him.
Worship you, Lord. You are worthy to be praised. You are
Shangilia tena Yesu wakati unaketi namna hiyo. Piga kelele kwa Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Waliokaa kule nyuma wasogee mbele. Walioketi kule nyuma wasogee kuja mbele. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu. Yesu akarabosa. Leo inakuwa siku ya ajabu.
Hatujui funguo za ufalme. Tunaomba sana, tunampenda Mungu, lakini tunamtafuta Mungu katika ujinga.
Ukiweza kujua funguo za kifalme, mojawapo ya funguo za kingdom life ni ujue vile roho ya maongezeko inavyofanya kazi kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Anamwambia Ibrahim, sikia mwanangu, haijalishi utapitia nini, lakini mimi nafanya agano na wewe, nitakuongeza sana sana. Na ndiyo maana madhabahu inayotenda kazi kwetu siku zote ni madhabahu ya kuongezeka. Na kama kuna kitu shetani anakipinga kwa mtumishi wa Mungu au mwana wa Mungu, anapinga ile madhabahu yako ulioletwa nayo hapa duniani, madhabahu ya maongezeko. Shetani hiyo anashughulika nayo daima kwa kupitia lango. Lango lipi? Chemchemi ya uzima, ambayo ni nini? Ambayo ni nini? Anapofanikiwa kukuonyesha shida, anapofanikiwa kukuonyesha sina, anapofanikiwa kukuonyesha mimi ni mnyonge, amemaliza kuwini maisha yako na amemaliza kucheza kazi na ile madhabahu ya maongezeko ambayo Mungu ameweka ndani yako. Sikia Ibrania 6:14, hakika yangu kubariki nitakubariki na kuongeza nitakuongeza. Haijalishi unapitia situation gani, unachotakiwa kujua madhabahu ya maongezeko imejengwa ndani ya mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haijalishi area. Kama ingekuwa inajalisha area, Isaka alivyokwenda kwa Abimeleki akaongezeka kule, walivyoona ameongezeka mpaka akawa tishio, wakamfukuza, wakamwambia mfalme akaogopa, akasema wewe umeongezeka sana, umekuwa na nguvu sana, unaweza ukanitoa madarakani, tafadhali tupishe. Jamaa lile halikusita kwa sababu lilikuwa na knowledge, lilikuwa na the understanding kwamba listen, it is not about the area. Sio eneo mimi linaloniongeza. Ndio mtanifukuza kazi kwenye hii taasisi. Listen, sio taasisi inayoniongeza. Isaka alinyanyuka kimya, likaenda likapiga kambi kwenye bonde la Gerari. Kule likaongezeka tena sana, kwa sababu Isaka alikuwa na the understanding ya kwamba kinachoniongeza mimi sio area, hapana, madhabahu ya Mungu wangu iliyo ndani yangu ya Ibrania 6:14. Bwana Yesu apewe sifa. Likaenda Gerari hili likaongezeka mpaka wale waliolifukuza wakaja wakaanza kuomba tena, tuingie ubia, Bwana yaishe sasa, tuwapiane kwamba Bwana ukirudi hautatutesa, wewe njoo tu. Sikiliza, wanaweza wakakufukuza leo wakifikiri kwamba wewe unafanikiwa kwa sababu ya wao. Hata ukiondoka, kama unaelewa madhabahu inavyofanya kazi, utabarikiwa zaidi. Na Yesu apewe sifa. Wanaweza wakakuchukia mahali fulani kwa sababu ya vitu fulani. Sikia, hutakiwi kuangalia chuki, unatakiwa kufocus kwenye madhabahu ya maongezeko inayofanya kazi maishani mwako. Kama unanielewa sema amina. Nataka nikusomee neno moja hapa ambalo lipo kwenye Galatia 3 ili unielewe zaidi. Galatia 3:29. Galatia 3:29. Biblia inasema hivi: na kama ninyi ni wa Kristo, sikiliza kwa makini. Sikiliza jambo hili. Tatizo Biblia tunaisoma kama story. Galatia 3:29. Biblia inasema hivi: na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Ahadi ipi? Ipi? Mnakumbuka alichomwahidi Ibrahimu? Amemwahidi kuongezeka. Mbona mnanitizama? Amemwambia na hakika utaongezeka sana sana. Na Mungu anasema katika Galatia, tatizo hatuishi neno. Kwa nini? Hatujui manyo inasema nini. We unaenda mbele za Mungu na blabla zako tu. Unaenda mbele za Mungu na vitu vya kawaida tu. Natakiwa mshike Mungu kwa kumwambia Mungu, sikia, mimi ni wa uzao wa Ibrahimu Bwana. Umesema kwa sababu mimi ni Mkristo, sababu nimebatizwa na Ninakufuata wewe Yesu, automatically mimi ni uzao wa Ibrahim. Ehe, automatically ninarithi ahadi uliyomwambia baba yangu. Ipi? Ya kuongezeka sana sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona kuna mapungufu, ujue iko shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Maongezeko. Hakuna maongezeko ya uchumi, hakuna maongezeko ya huduma bila knowledge, the understanding. Kama unaelewa sana. Knowledge unaipata wapi? Nilisema hivi, ukisoma Biblia unatafuta vitu viwili tu. Mnakumbuka? Nilisema hii ukiifungua unatafuta vitu viwili tu humu ndani. Moja, unatafuta ahadi za Mungu. Basi amekuahidi nini humu? Lakini mbili, unatafuta maagizo yake. No, unatafuta maagizo na ahadi. Lakini la kwanza unatafuta knowledge. Mambo mawili tu unayapata kwenye Biblia. Mambo mawili tu. Knowledge kuhusu how the kingdom works. Ufalme unafanyaje kazi? Iko hapa. Ukifungua Biblia saa yoyote ujue unatafuta mambo haya, uelewa wa jinsi ufalme wa Baba unafanya kazi. Na jambo la pili unalotafuta hapa ni maagizo pamoja na ahadi. Basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipokuwa na hivyo vitu vitatu, knowledge, uelewa, usipokuwa na kuelewa maagizo, ameagiza nini? Usipoelewa amekuahidi nini, hata uombe mpaka kesho unabakia vile vile tu. Ndio maana kwenye niko Morning Glory hapa nikasema kwenye Kumbukumbu la Torati 28 ameanza na kutoa agizo. Akatoa agizo akasema, ukinisikia sauti yangu ukafuata maagizo yangu, ndipo akataja baraka. Sasa kuna watu katika Ukristo, angalia Ukristo tunavyopigwa chenga. Kwa nini? Ndipo akataja baraka. Sasa kuna watu katika Ukristo, angalia Ukristo tunavyopigwa chenga. Kwa nini ahadi za Mungu hazitufuatilii? Wakristo tunang'ang'ana na baraka, lakini hung'ang'ani na agizo linaloendana na ile baraka. Amesema ukanisikiliza kweli kweli, usipogeuka huku na huku, usipoabudu miungu mingine, mimi nitakuwa Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Sasa sisi tumebakia, Mungu wewe ni Mungu wangu unifundishaye ili nipate faida, natamka faida. Usitamke faida kabla hujamsikia anakuambia nini kuhusu hiyo faida. Usitake maongezeko kabla hujajua anakuagiza nini kwenye jambo hilo. Baba, naomba unipe utajiri, Mungu mtakatifu, natamani Baba, ninaachilia, natamani uchumi, napanua mipaka. Alitamka ndugu yangu, alieleza masharti ya kuwa tajiri. Ama hamjui niwatajie? Mnajua masharti ya kutajirika? Mnayajua? Oh. Alisema watu, Paulo akawaambia watu, akasema na watu hawa wakitaka kutajirika, nenda kwenye Wagalatia. Mambo matatu aliyataja Paulo. Maagizo. Unasikia? Mungu ametuahidi maongezeko, promotion, hatua mpya kwenye life, kibali kipya kila siku.
mavazi mapya, maongezeko. Lakini anasema hivi, Paulo akawaambia Wagalatia, no, akawaambia watu wa Timoteo, samani, Timoteo wa kwanza, Timoteo wa kwanza 6 pale, nenda kasome. Ametoa masharti matatu ili ufanikiwe. Nenda mbele za Mungu na hoja yenye nguvu. Tatizo letu hatuendi na mbele za Mungu na hoja zenye nguvu. Wewe unakimbilia tu kutaka mafanikio. Sikiliza, sikiliza mwana wa Mungu, usikae mbele za Mungu kijinga. Ndio maana anasema sitaki hata kelele za vinanda vyao, kwa sababu mnampigia Mungu kinanda kijinga, mnamuomba Mungu kijinga. Anasema ukija kwangu njoo na hoja yenye nini? Yenye mshiko, hoja yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia hapa. Paulo anawaambia watu wa Timoteo, anawaambia na matajiri wa dunia hii wanapaswa kufanya vitu vitatu. Sasa we hata hivyo vitu huvijui, wala huvijui umeagizwa nini kwenye Biblia kwa habari ya kuwa tajiri, lakini unataka utajiri. Paulo anawaambia sikilizeni nyinyi wa Timoteo, tajiri wa dunia hii awe hivi. Moja, sharti la kwanza, hatakiwi kujivuna. Si ukasome pale, ametoa vitu vitatu utavikuta. Mimi sitasoma ule mstari, naomba ukasome mwenyewe. Timoteo wa kwanza 6:17 mpaka 18. Kasome ili unapomwomba Mungu kufanikiwa kiuchumi, unamwendea na hoja zenye nguvu. Mwambie Baba, mimi najua uliniagiza vitu gani ili nibarikiwe. Mungu uliniambia moja, nisijivune. Baba, nakuahidi utakaponipa hili gari Mungu ninalolitamani, Baba, I promise you, sawa sawa na ahadi yako, sitajivuna. Mtoto anajua nilichokisema. Sio unamwendea na machozi mengi, kelele nyingi ambazo zina mshiko. Namba 2, Paulo anawaambia wasiutumainie utajiri wao, bali wamtumainie Mungu anayeachilia utajiri ili muufurahie. Nenda kasome pale. Kwa hiyo unapoenda mbele na Mungu unatamani mafanikio fulani, mwambie Mungu, sikiliza, jambo la kwanza Baba, sitajivuna, maana umeniambia nisijivune utakaponibariki. Lakini jambo la pili, Mungu, sitatumainia gari mimi. Mungu, mimi natamani uniongezee gari. Baba, na I promise you Father, ukinipa jumba langu Mungu nikajenga nikakaa ndani yake, I promise you Daddy, sharti sitajivuna. La pili, Mungu, sitatumainia hii nyumba. Mungu, hata leo uniwekee bilioni 20 kwenye akaunti, Baba, na kuahidi ukiniongeza kwa fedha, Baba, I promise you sitatumainia fedha. Mungu anashtuka, hili linajua, hili linajua, ngoja niliongeze. Sasa anakuongeza, hujui hata masharti ya kuongezeka, ukaanza maringo, ukaanza kuabudu fedha. Namba 3, anasema nini? Anasema watende mema. Mshike Mungu kwa mshiko. Mwambie Mungu, umeniahidi roho ya kuongezeka. Mwambie Mungu, madhabahu ya maongezeko iko ndani yangu, lakini Baba, I promise you, increase me, niongeze. Ukiniongeza Bwana, majivuno hutaona kwangu. Na kuahidi Mungu, tuingie mkataba. Tena unaweza ukashika na sadaka ukaambia Mungu, tuingie mkataba mimi na wewe. Mungu, ukaniongeza Bwana, nataka kununua kiwanja. Mungu, angalia, sina kiwanja Bwana, natamani kuwa na kiwanja chenye jina langu. Baba, nakuahidi ukaniwezesha nikanunua kiwanja, nikajenga nyumba yangu. Baba, sikia, moja, sitajivuna kamwe kwa kiwanja ulichonipa. Mbili, Mungu, sitakitumainia hicho kiwanja wala nyumba. Tatu, Mungu, nitabariki watu, nitatenda mema, nitasaidia ambao hawana. Ndio masharti. Hujui masharti ya maongezeko, unataka maongezeko. Mungu anakuangalia, anasema huyu mtoto atavunja tu sheria zangu nikimpa. Sikiliza, hili lijamaa linaitwa Suleiman. Biblia inasema hakwenda kwa mbele za Mungu akaomba utajiri, hapana. Hakuomba maongezeko, hapana. Aliomba the understanding. Akamwambia Mungu, listen, dunia na vyote vijazavyo ni vyako. Mimi ninachokuomba kitu kimoja, the understanding, hekima. Sasa Mungu, ukinipa hekima nitajua jinsi ya kuingia na kutoka. Mungu akajua, Hili nikilipa hekima hivi, hata nikalibariki, litajua jinsi ya kutumia mali. Tatizo letu wa Kristo wengi. Jana nilifundisha nikasema wenzenu wanajua yani wenzetu wanatoka Ulaya. Mnanisikia ika? Watu wanatoka Ulaya. Wamelipa. Wamefanya nini? Wamelipa mahela madola. Every year wanakuja Afrika kwenda kutulia na tembo tu, kutulia na simba tu. Alafu jioni unamkuta amelala kwenye swimming pool ametulia tu. Nyie mnafikiri ni wajinga. Alafu nyie mnaletwa mitumba. Kazi yetu sisi ni kwenda wapi? Kwenda wapi? Krokon. Mami show, Krokon show. Sikia, walioleta hiyo Krokon. Kuna mtu anaelewa hapa? Kazi yetu sisi ni kwenda Krokon kuchukua mitumba ya watu waliofanikiwa. Ni lini wewe utapeleka mitumba kwa watu wenye shida? When? Wanajua jinsi ya kuja kutulia. Wanatuliza akili. Wana think big. Wakirudi mwakwao wanaanza kufanya mambo makubwa. It's all about the understanding of how things work. Uelewa wa jinsi vitu vinavyofanya kazi. Naomba nimalizie kwa kutoa mfano wangu mwenyewe. Matumizi ya brain. Unavyoweza kutumia thinking ikakuletea kitu unachokihitaji. Tatizo hilo lango linalotakiwa likuletee maongezeko unalitumia kukuletea shida. Nimesema kuanzia leo, kama umenisikiliza, chukua hatua. Acha kuondoka hapa ukakae kama ulivyo. Na kuomba nenda kachukue daftari kuanzia leo, kachukue ka notebook chako cha kwako na Mungu wako tu. Kuanzia leo nakufundisha, anza kuandika vitu vyako unavyotamani kuviona. Acha kujiona wa kawaida. Naomba sana, anza kuandika. Anza kujifunza kutulia na kuwa unavipitia, alafu unavijengea kwenye mawazo yako. Utakuja kuniambia. Jifunze kuwa na daftari lako ambalo unaandika mambo yako. Mungu, natamani siku moja niendeshe gari la aina hii hapa. Andika kabisa. Mama anacheka. Mama unacheka? Hivi mama unacheka kwa sababu una umri gani? Unapenda gari? Ndio maana umefurahi. Gari la namna gani? Lolote. Sasa usiende kwa Mungu kumwambia Mungu ukinipa gari lolote, hata bajaji. Bajaji ni gari. Sio, unanielewa vitu vyako? Enda mbele za Mungu na hoja, una clear. Unaambia Mungu ukinibariki, hebu Mungu andika kwenye kidari chako, kidaftari chako ambacho ni cha kwako na Mungu tu. Unaandika. Mungu, natamani gari. Andika aina gani ya gari. Mungu mimi Harrier. Ukinipa Harrier. Alafu ukikaa kuna saa umetulia, umenunua ka Sprite kako, unatulia, unakuwa unajiona ukiendesha Harrier. Guys, ndipo wenzetu wanafanya. Yaani unatulia, unajiona ukiendesha Harrier. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu ananielewa hapa? Kama unanielewa sema amina. Hebu mwambie Mungu, Mungu sikia. Yaani natamani nijenge nyumba zangu za kupanga. Ziwe ni double rooms zinaangaliana hivi na hivi. Mwambie, andika kwenye kitabu chako. Alafu kaa, jione unavyoingia ukipokea kodi. Yaani jione unavyopita pale mama mwenye nyumba au baba mwenye nyumba. Jione. Tatizo hatutengenezi vision ya vitu tunavyovitaka. Unaomba Mungu akikutafuta kwenye brain haoni, akikupa vitachukuliwa. Sijui unanielewa? Unanielewa mwana wa Mungu? Jifunze kutumia the power ya kiungu ulionayo. Ipi? Ya uumbaji. Mungu, natamani nijenge gorofa. Kwani wenye magorofa wana nini? Anza kujiona vile umepaki gari lako nje ya gorofa. Yaani umekaa, unakunywa Coca-Cola yako, unajiona vile unaingia na kutoka kwenye gorofa lako jeupe, unazunguka kwenye garden ukimwambia Yesu wewe ni Baba. Anza kujiona namna hiyo. Mungu alimwambia Ibrahim, Ibrahim, what do you see?
Nasoma Biblia. Akamwambiaje? Unaona nini? Alimwambiaje? Akamwambia unaona? Akamwambia Ibrahim, akamwambia baba, ninaona nchi mpaka kule. Akamwambia hiyo nchi unayoiona ndio nitakayokupa. Angesema sioni. Sikia, nawapa ujanja. Mara nyingi Mungu hakupi kitu ambacho hujakiona. Ikavuta bendera ya Israeli. Nikamwambia Yesu, unaonaje? Hii ndio ikawa inapepea kwenye gari badala ya hii. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Tatizo huwa tunakwenda mbele za Mungu hatuna hoja. Sijui umenielewa? Wangapi wataanza kuwa na notebook zao na Yesu wao?
Yes.
Wangapi wataanza kuandika vitu vya maana kwenye notebook?
Amen. Amen. Amen.
Wangapi wataanza kuona mambo makubwa kabla wajaomba?
Amen. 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 Amen.
Ishu sio kuomba. Ishu Mungu anamwambia Ibrahim, unaona? Alafu akamwambia mpaka pale ulipoona ndipo nitakupa. Sasa wewe leo nakuuliza, katika habari ya maongezeko unaona nini? Unaona nini? Nyosha mikono yako juu namna. Siku ya leo Mungu amenituma kufanya kitu kimoja. Kila mtu atakuja hapa wakati ukifika, utapokea mafuta kwenye mkono, alafu utajipaka. Mungu ameniambia kwenye Isaya 10:27, mizigo iliyo kwenye mabega itaondoka, nira walizokubebesha zitakatika, zile nira za kukufanya usione vitu vikubwa, usione mambo makubwa zitaanguka. Upofu waliokuwekea utaenda kuachia. Jipange ukiwa umeinua imani yako. Lakini leo pia tutaombea hii madhabahu. Natamani hii madhabahu iwe madhabahu ya maongezeko. Natamani hii madhabahu kila atakayekimbilia iachilie maongezeko. Isiachilie mapooza, iachilie maongezeko. Kila atakayekuja mahali hapa akutane na maongezeko. Ndio tutaitamkia leo kwa ajili ya uzinduzi siku ya kesho. Haleluya. Nyosha mikono yako juu namna hii. Nyosha mikono yako juu namna hii. Simba wa Yuda. Naston. Simba wa Yuda.
Wewe ni mfalme,
Yes.
Simba wa Yuda.
Yes, mwambie Yesu. Mwambie Yesu. Yes.
Simba wa Yuda. Yesu mfalme. Simba Bwana, Ekereboshaka. Yesu mfalme. Wewe ni mfalme.
Nataka nionyeshe roho ya mafanikio Tenda kazi. Unaitwa nani? Rachel. Nataka nionyeshe roho ya mafanikio inavyotenda kazi. Kuna watu wanafikiri kufanikiwa ni kuomba tu. Kufanikiwa pia ni kuchukua hatua. Kufanikiwa ni kufanya nini? Nataka leo tunapoomba, anza kuchukua hatua, acha kubweteka na kufikiri vitu vitakuja. Haviji. Yesu alisema nitakuinulia watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha. Huyu mtoto anaitwa Rachel, huyu binti anaitwa Rachel. Nini? Angel, anaitwa Angel. Jana baada ya maombi akaniambia mwalimu, akanifuata analia. Akaniambia mwalimu, natamani kufanikiwa. Si
Natamani kufanikiwa.
Alisema natamani kufanikiwa, machozi yakimtoka. Nikamwambia, akaniambia lakini kipato ninachokipata hakinipi, sioni nikifanikiwa kweli.
Ndio.
Nilimuuliza swali, Rachel, Angel, unaona nini? Ili unafanya nini? Akaniambia mimi ni fundi, si ndio? Nikamuuliza ili ufanikiwe unahitaji nini? Pale pale akaniambia natamani mimi, kwa sababu kwenye ufundi nimeajiriwa, natamani niwe na cherehani zangu. Ana vision. Sikia, ana nini? Nikamuuliza kwa mfano, ili kuanza, ili kufanikiwa unahitaji kama cherehani ngapi? Ana vision. Akaniambia mwalimu, machozi yanamtoka. Akaniambia mimi nikipata cherehani mbili tu, mimi mwalimu natoka. Nikamwambia hizo zote Yesu ameshakupa kuanzia leo, unazo. Nitakununulia cherehani mbili.
Amen.
Umeshafanikiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amejibiwa na Yesu, hajajibiwa?
Amejibiwa.
Amefanikiwa, hajafanikiwa?
Amefanikiwa.
Alikuwa na ujasiri. Alinifuata. Alipiga hatua, akasema mimi umenifundisha ndio, nimekuelewa ndio, lakini mimi kwenye ninakofanya kazi sitoki. Nataka uchukue hatua kama ya Angel. Piga hatua. Nataka leo unapokata nira mwambie Yesu, niondolee uvivu wa kuwaza mambo makubwa. Binti huyu alikuja na vision tayari, amesha define. Watu wengi wanaomba lakini they don't have any vision. Ukimuuliza unataka nini hajui. Unataka kushika nini hajui. Unataka kuwa nani hajaamua kwenye ulimwengu wa roho. Nataka leo unapopokea mafuta, nataka utafute engo yako. Mwambie Yesu, nipe kuona. Mimi ni uzao wa Ibrahimu. Ibrahimu aliona na Mungu akamwambia hicho ulichokiona nilikupa. Nataka leo ukae na mafuta, mwambie Yesu, kata nira inayonipa kuona vitu vidogo, nipe kuanza kuona. Nyosha mikono kwenye hii madhabahu. Nyosha mikono. Sema Bwana Yesu, siku ya leo. Sema Yesu, siku ya leo tumenyosha mikono kwenye hii madhabahu, tunaibariki kwa jina la Yesu. Kila roho ya mapoza, roho ya mauti, roho yoyote inayotenda kazi kinyume na wewe kwenye hii madhabahu, sema kuanzia leo tunaachilia moto, moto ambao hautazimika, moto utakaowaka usiku na mchana, moto ambao hautazimika kwa jina la Yesu.
Kinyume na wewe
Usiku wa leo, jioni ya leo, tunamsimamisha malaika mwenye upanga wa moto, upanga kama ulivyomsimamisha kwenye lile lango la mashariki la bustani ya Edeni, malaika kerubi mwenye upanga unaozunguka masaa 24. Sema siku ya leo, yule malaika anayelinda madhabahu zako asimame kwenye madhabahu hii. Malaika mwenye upanga asiondoke mahali hapa usiku na mchana. Kila atakayekimbilia hii madhabahu akakutane na roho ya maongezeko, roho ya kufanikiwa, roho ya uchaji wa Mungu. Sema mapoza Mapoza ya namna yoyote kwenye madhabahu, kwenye malango, kwenye ardhi, kwenye anga la mahali hapa, sema leo tunayavunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaachilia damu, tunaachilia damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye anga la Themi, kwenye ardhi ya Themi, kwenye malango ya Themi, kila eneo, kwenye kuta za Themi, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwenye miimo ya kanisa, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu inayotakasa, damu inayovunja maagano ya kale, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, maana moto wako hautapungua mahali hapa, kwa jina la Yesu. Sema Baba, nami nasimama mbele yako kama kuhani, mimi ni madhabahu. Siku ya leo nami najitamkia ya kwamba mimi ni madhabahu iliyo hai, madhabahu inayoachilia maongezeko. Sema Baba, ile madhabahu ya Ibrania 6:14 uliosema hakika yangu kuongeza nitakuongeza, kubariki nitakubariki. Sema hiyo madhabahu ya maongezeko kuanzia leo ichanue kwa upya, ichanue kwa upya ndani yangu, kama fimbo ya Haruni ilivyochanua ile madhabahu ya kuongezeka, ile madhabahu ya kustawi, ile madhabahu ya kuona mambo makubwa, leo iongezeke ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nira, nira, fimbo za uovu zilizokuwa zinanichapa kichawi, fimbo za kichawi, fimbo za manabii wa uongo, fimbo za waganga, fimbo za mizimu, fimbo za walozi. Sema leo, sema leo, naivunja. Sema naivunja, naivunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Navunja, vunja, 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 vunja hiyo fimbo, hiyo fimbo inayokuchapa, hiyo fimbo ya umaskini, hiyo fimbo, hiyo fimbo, vunja, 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 vunja kila fimbo ya uharibifu, vunja, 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 vunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kataa, kataa fimbo yoyote ya uharibifu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Vunjika kwa damu ya Yesu.
Sema Baba, madhabahu yoyote inayoachilia chuki, mafarakano, hasira, uharibifu kwenye familia, sema leo hiyo madhabahu naivunja, naivunja kwa jina la Yesu. Sema madhabahu inayoachilia chuki, fitina, hasira, uchawi, ulozi, sema piga, piga, piga. Sema naivunja, naivunja, naiharibu, naiteketeza. Hebu shambulia, shambulia hiyo madhabahu, shambulia madhabahu yoyote inayoachilia chuki, inayoachilia kufarakana, inayoachilia utengano kwenye familia. Hiyo madhabahu inayoachilia watu kuchukiana kwenye familia, kutengana, watu kuharibiana, watu kulogana. Vunja, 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 vunja hiyo madhabahu. Ishambulie, ishambulie, ishambulie hiyo madhabahu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Piga kwa moto, haribu, teketeza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Teketeza, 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 teketeza hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu kwa jina la Yesu. Sema Baba, Kila kiambaza kilichotengenezwa kati yangu mimi Jacqueline. Wewe unataja jina langu, wewe litaje tu. Sema kila kiambaza kilichojengwa kwenye ulimwengu wa roho kati yangu mimi Jacqueline na baraka zangu na mtu uliyemwandaa kama lango langu la baraka. Unajua nimeambiwa hivi, kuna watu wamepishanishwa na watu wao ambao ni malango yao ya baraka. Tena kuna watu wamefanya vita na watu ambao ni malango yao ya baraka. Mungu, yani shetani akatengeneza mafarakano na watu ambao ni lango lako la baraka. Sema leo, kiambaza chochote kilichojengwa mbele yangu na malango yangu ya baraka, labda ni mwanadamu ndio hilo lango la baraka, labda ni mji fulani au ni nchi fulani au ni lango lolote au ni situation yoyote, sema leo naachilia bulldozer, tinga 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 la Yesu nipite, tinga tinga ambalo ni Mika 7:11, maana imeandikwa mipaka itasogezwa, mipaka itasogezwa. Sema leo naachilia tinga tinga la baba yangu, bulldozer la baba yangu lipite likivunja, likivunja, likivunja hilo bulldozer la damu ya Yesu, hilo tinga tinga la damu ya Yesu livunje kila geti, kiambaza, geti, lango, shaba iliyowekwa mbele yangu kunitenga na baraka, kunitenga na ukuu, kunitenga na mafanikio. Sema vunja, sema vunja, vunjika, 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 vunjika. Sema kwa jina la Yesu. Sema vunjika, sema vunjika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema ewe kiambaza ulichokaa mbele yangu ukanizuia kupiga hatua za mafanikio, sema leo vunjika, vunjika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema malaika, nenda mbele yangu. Sema Isaya 45:2-3, nenda mbele yangu, vunja malango ya chuma, malango ya shaba yanayonizuia kuona mbali, yanayonizuia kufika mbali. Sema vunjika, sema vunjika, sema vunjika kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Sema miguu yangu siku ya leo na kutangazia kutembea mwendo wa kasi na kuondolea mapoza. Sema kwa damu ya Yesu na kuongezea nguvu, nguvu, mamlaka ya kumiliki, ya kutawala kwa jina la Yesu. Angalia mikono yako hivi, angalia mikono yako, angalia mikono yako, usiniangalie mimi. Angalia mikono yako. Zaburi 1:3, usinitizame mimi, atizama mikono yako. Zaburi 1:3. Biblia inasema kila utakachokishika kitafanikiwa. Kila utakachokishika kitafanikiwa. Iambie hiyo mikono, sema na hiyo mikono, mwambie leo. Sema ewe mikono, umeamriwa kunipa mafanikio. Kila nitakachokishika kitafanikiwa, kitanizalia Maongezeko. Sema ewe mikono, siku ya leo ninapopokea mafuta hayo, sio mafuta, ni unabii wa Bwana, ni damu ya Yesu, ni nguvu ya Roho Mtakatifu inayovunja laana, balaa, mikosi, mauti, mapooza. Sema ewe mikono, sikia neno la Bwana. Zaburi ya 1:3. Sema kuanzia leo hutapoteza tena. Sema kuanzia leo hutashika vikakauka tena. Ni marufuku kushika vikakauka. Sema ewe mikono, ukilima utavuna mara mia, ukifuga mifugo itazaa maelfu kwa maelfu. Sema ukishika fedha zitaongezeka mabilioni kwa mabilioni. Sema ewe mikono, na kutabiria. Sema I prophesy, I prophesy. Mimi ni milionea, mimi ni bilionea, nitashika pesa, utahesabu pesa. Sema mikono, kuanzia leo wewe ni watumishi wa Mungu. Hebu naambiwa nyosha mikono yako juu. Naambiwa tufanye kitu fulani leo, yani leo, sema leo. Sema leo. Usiwe na haraka. Nataka tumwahidi Mungu kitu. Mko tayari kumwahidi Mungu kitu? Uko tayari? Are you sure? Sema Mungu wangu, na kuahidi. Sema Baba, tarehe 26 mwezi wa tarehe 25 mwezi wa 6 2022, ninakuahidi kwa akili zangu, kwa nguvu zangu, kwa moyo wangu wote. Sema Baba, najua mimi ni uzao wa Ibrahimu na mimi ni Mkristo. Umeniahidi kubarikiwa. Sema leo nakuahidi, ukinibariki sitajivuna. Mwambie Baba, sitajivuna. Kuna watu unaona wanaondolewa roho za viburi. Naona kuna watu wana Mungu anaondoa roho za viburi na roho za majivuno. Kuna mtu hakubarikiwa kwa sababu ya majivuno na kiburi. Mungu anashughulika na mtu huyo. Akipata kidogo tu, kila mtu lazima ajue kwamba amepata. Sema Yesu. Hebu mwambie ukinibariki, I promise you, sitajivuna. Mwambie Baba, ukinibariki hata ukanipa billions, mwambie Yesu, fedha na dhahabu ni mali yako, dunia na vyote vijazavyo ni mali yako. Tena umeniambia niombe hata miisho ya dunia utanipa. Sema Father, sema my dad, I promise you, na kuahidi sitatumainia fedha, dhahabu, magari, majumba, connections. Sema Baba, I promise you, sitatumainia mwanadamu. Hata ukinibariki nikaongezeka mashamba, magari, maduka, majumba, uzao, mwambie Yesu, sitatumainia mali wala cheo wala jina. Mwambie siku zote nitakuabudu na mali ulizonipa na watoto ulionipa Na magari ulionipa, na majumba ulionipa, na mashamba ulionipa. Mwambie Yesu, nitakuabudu wewe na kila utakachonipa. Mwambie Baba, na kuahidi siku ya leo, ukinibariki nitasaidia wengine, sitakuwa mchoyo, nitapenda wengine, nitashirikiana na wengine, nitachangia wengine, nitabeba wengine. Mwambie Yesu, ukinibariki sitakuwa mnafiki, sitakuwa selfish, sitakuwa mchoyo. Yesu, ukiniinua nitainua na wengine, nitahakikisha wengine wamekujua, wamekupenda, wamekutumikia. Nitawasaidia wazee, walemavu, maskini. Mwambie Yesu, nitawasaidia wagonjwa. Mwambie Yesu, ukinibariki mwambie Yesu, ukinipa hatua mpya nitainua wengine, nitatoa kwa wengine. Hebu mwambie Yesu, hebu mwambie Yesu, mwahidi Yesu, mwahidi Yesu, mwambie sitaacha utumishi ulionipa. Mwambie nitakuimbia hata nikiwa bilionea. Mwambie nitapiga kinanda hata ukinifanya bilionea. Mwambie Yesu, hata ukanipa masemitrela sitaacha kwenda kanisani. Yesu, mwambie Yesu, nibariki, nibariki Yesu kwa ajili ya jina lako. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Sante Yesu. Rabashandelerakoria. Naona roho ya maongezeko inashukia watoto wa Mungu. Naona kuna roho fulani ya maongezeko. Naona roho ya maongezeko. Naona kuna watu wanavikwa mavazi ya maongezeko. Yesu, Yesu, Yesu. Sante Roho Mtakatifu. Thank you Jesus. Nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe Yesu.
Nijaze niweke nirejeshe
Wakati wimbo huo unaimbwa, mnakuja mmoja mmoja hapa. Wewe mwambie Yesu, ukiwa umeshamwambia, ameshakuongeza. Nataka unachukua mafuta huku unaimba huo wimbo, mwambie kurejesha mafuta, pata kona yako tu. Kamba paka kwenye paji la uso, sema na Mungu, rudia ahadi yako. Miguu yako, paka shingo, vunja nira, paka miguu, paka mikono, paka paji la uso, vunja kila nira.